God have mercy upon us.
Kwa majina ni Justin Mulengwa, niko mwanamemba wa jumuiya ya Ireport, niko mmoja kati ya wa staff, donc wasimamizi wa makominote ya Ireport hapa kwetu jijini Baraka. Ireport ni jumuiya iliyoundwa na UNICEF kwa malengo na misingi ya kusema kama wasaidie vijana kutetelea na kutafuta mabadiliko chanya ndani ya jamii. Ni kikundi kilichoundwa na UNICEF tangia mwaka wa 2020 hapo kwenye kapitale yetu ya Kinshasa, pamoja ya ekipe ya UNICEF na Ireport Global waliunda kikundi kusema kama vijana waweze kusimama na kutafuta mabadiliko fulani fulani ndani ya jamii yao, wao wakianza kwanza kutenda kwa mfano. Ireport nilisema kama ni jumuiya c'est-à-dire platform, ni kikundi cha kabambi sana hapa jijini Baraka, tarafani Fizi, ndani ya mkoa wetu wa Sud Kivu, vile vile ndani ya Jamhuri yetu ya Kidemokrasia ya Kongo. Ireport ni familia kubwa sana kama nilivyokuambia. Uzito wake katika jiji la Baraka, unaona kama vijana wote ambao wanapatikana hapa katika vile ya Baraka, naweza kukuambia kama ile ni bila siri, kama ni vijana wa Ireport ambao wanafanya kazi ya usisimuhaji, kazi ya upasha habari, kazi ya kupenda kuigiza wengine wabadilishe tabia iliyo mbaya kwa kufanya yaliyo mema, wao peke wakianza kwanza na kuonesha mfano. Na ni vile vile inafanyika ndani ya teritwari yetu ya Fizi. Kama nasema teritwari ya Fizi, kwani Ireport inapatikana Sebele, inapatikana Nundu, inapatikana hapa Baraka, inapatikana Fizi Centre, inapatikana Lulimba, Ireport iko Misisi. Na tangia wiki jana mnajua kama sekretari wetu wa communauté Nkyongo Mongel wa Section aliingia aussi mcontact na wenzetu wenye kwa Kilembwe, hapo nako tunakwenda kuzaa communauté nyingine ambayo itaanza kufanya kazi pale Kilembwe. Yaani teritwari ya Fizi yote kwa ujumla na vile ya Baraka iko warose na communauté na vijana wa Ireport ambao nawaona hapa, vijana mashupavu wanaojitolea kwa kupenda kusikilizisha sauti ya vijana kwenye ngazi za juu. Ndiyo hapa kwenye jiji la Baraka Ireport iko na vijana 281, na wale vijana 281 wanatoka ndani ya kata mbalimbali. Tunakuwa na vijana wa kiume na vijana wa kike ambao wanakwenda kuforme, wanakwenda kuunda jumuiya ya Ireport Baraka. Vijana wa Ireport Baraka wanakuwa na zoezi ya kuweza kukutana kila mara siku ya pili na siku ya tano ya kila juma. Lakini nitaweza kuzungumzia tu siku ya tano iliyopita. Tulikwenda kukutana kwenye mkutano wetu ulikuwa maarufu sana. Ulikuwa maarufu kwa sababu tuliweza kupokea mizigo. Kama unavyotuona tunakwenda kuvalia manguo ambayo inakuwa na maandishi fulani fulani. Na hiyo manguo inakwenda kubadilishwa na wakati na vipindi ambavyo kunakuwa, kwa mfano epidemie moja tunapaswa kutrete sujet fulani, kuna kuja mavazi yenye kufanana na ile sujet ambayo wala epidemie yenyewe iko. Tuliweza kupokea mzigo kutoka kwenye makao makuu yetu ya UNICEF. Mnajua kama UNICEF njo communauté yenye njo agence ya Nations Unies yenye iliweza kuunda jumuiya ya Ireport, na waliweza kutuma mzigo wa kusema kama kunakuwa na sensibilisation ya polio, na ile sensibilisation ya polio inafaa wa Ireporter wavae manguo yenye kufanana, yenye kupana message kama tunapaswa kufanya hivi ili polio iweze kusikilika na ili wazazi waweze kutuma na kupeleka watoto wao kupata chanjo. Voilà, saa mavazi ilikuya, tuliweza kuitana, tukagawanya, tukaweza kudistribue ile ma visibilité yenyewe tunavala hapa ya polio ili tuweze kusensibiliser batu par rapport ya polio. Vile vile tulikuwa tukipanga mpango wa kufanya activité yenye munaona leo ina réussir au moins à 98%. Tulifanya marche à pied. Tulitoka nafasi yetu, tulikuwa na lieu de rendez-vous, tulikutana point de départ, tukafanya marche à pied, tulitembea lwa mgulu kilomètre 2 aller retour. Unaona wadada wanachoka hapa, ndio maana tunasema kama ifo wapumzike, wapate hata kila mtu chupa moja ya maji ya kuweza kukunywa na kutulizanisha moyo. Waliweza kutosha jasho sana, walitembea kilomètre 2.
Leo ilikuwa activité yenye iliréussir, tuliwezesha na tulifanya sensibilisation après activité ya marche. Tulisensibiliser batu, tulifanya madanse et puis batu balikuya bamingi, batu bamingi balikuya, ijapokuwa kama kuko wadogo ambao hawakuweza kukuya par rapport ya mvula. Unaona climat yenyewe iko, waliokuya njo wengi, lakini benye balibakia, benye baliogopa mvula ni bakidogo. Na kubenye balikuya hapa tunasema kama hii esprit, hii hali iweze kuendelea kubaanimer, kujitolea kutumikia jamii yao.
Siwezi kulala buyo na mikono yangu ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya nyuma, ya nyuma, ya nyuma. Siwezi, siwezi kulala buyo na mikono mama, na mikono yangu ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya nyuma mama, ya nyuma, ya nyuma, ya nyuma. Siwezi, siwezi kulala buyo na mikono mama, na mikono yangu ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya nyuma mama, ya nyuma, ya nyuma, ya nyuma, ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya nyuma mama, ya nyuma, ya nyuma, ya nyuma. Siwezi, siwezi kulala buyo mama, na mikono yangu ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya nyuma mama, ya nyuma, ya nyuma, ya nyuma, ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya mbele, ya nyuma mama, ya nyuma, ya nyuma, ya nyuma.
Kwa majina naitwa Tatu Alimasi Marlene, mi ni vice staff wa Ireport Baraka. Ndio tulifaa marche na marche yetu tulianza kuiandaa depuis vendredi, na leo tulikutanana juu ya marche. Sagisi unaona badada bako mingi hapa na bakaka, lakini bamingi bakufika juu ya mvula. Ndio kubafie benye bako kumanyumba naweza bambia kama bakie kwa wingi sana juu hii communauté make ina sensibiliser bafie kututosha mwa ile hali mbaya mbaya inatuingiza mwa hali nzuri nzuri.
Mimi najisikia vizuri sana kuwa kwenye hii kundi ambayo inanitoa mwali nilikuwa nayo.
Densi zilikuwa za mzuri sana, nilifurahi sana juu nilicheza sana leo. Ile poro ni gundi ya mzuri sana, inanifurahishaka kila mara.
Mimi nimefurahi sana na nimefurahika sana kwa hii marche ya leo.
Majina naitwa Mkyungu Mongelwa Sexton. Ndiyo, nawaza kwamba hiyo ndo objectif kubwa ya hili kundi la UNICEF. Ni kweli wa vijana wengi wanatoka kwenye makata mbalimbali na huko kila mtu anakuja na hali yake labda ya kizalikio, lakini tunachoweza kufanya kwanza ni kugeuza ile hali ambazo labda zilikuwa ziko tofauti kwa mwelekeo wa misingi ya jamii, tunazitia sawasawa. Na tunashukuru kwa sababu tunaona vijana wanaendelea kufuata ile hali ambayo labda Ireport inataka kwa mabadiliko chanya ndani ya jamii au jumuiya zetu. Vijana wanafuata, ijapo wengine hawajaelewa, ila pamoja na masensibilisation tunaona kundi inaendelea kuendelea siku baada ya nyingine.